Assalamu alaikum, karibuni sana katika channel yangu. Katika video ya leo nitaonyesha jinsi nimepika huu wali wa mboga. And if you guys want this recipe in English, the ingredients will be in English on the screen. For the process, just follow the video. Katika mahitaji yetu guys, nina vitunguu maji hapo, nitumia viwili, vilikuwa vidogo. Kama una moja kubwa ni sawa. Na pilipili hoho au pilipili boga ya rangi ya njano na nyekundu, na karoti nilitumia moja, na njegere, na pale nina sweet corn. Sijui sweet corn nitahitaji kwa Kiswahili guys. Kwa spices na cumin, danajira, paprika, na bizari ya manjano, curry powder, chumvi, na pia utahitaji wali ambao tayari umeshapikwa. Katika step ya kwanza guys, utaweka mafuta kwenye frying pan yako, au kama unatumia sufuria pia ni sawa, yani haina neno. So yani the first step tu ni kuweka mafuta. Kisha step itakayofuata utaweka vitunguu na utapika vitunguu mpaka viwe laini na vibadilike rangi kidogo, ila usingoje viwe brown, no. Na katika step inayofuata nimeweka karoti kwa vile ndo yani hazijaiva bado, so nitapika kwa kama dakika 3 au 4 hivi viwe laini tu. Na hapa nimeweka chumvi na nimetumia ni kijiko kimoja kidogo. Usiweke chumvi nyingi maana tutaweka spices. Spices zenyewe huwaga zina chumvi, so weka tu chumvi ya kiasi. Katika step inayofuata naweka njegere, na njegere zangu tayari nilikuwa nimechemsha, so yani zimeiva. Na hapa nitaweka pilipili hoho zangu, nilitumia njano na nyekundu, unaweza ukatumia pia ya green ni sawa, yoyote utakayopenda. Na pia kama kuna mboga ambazo mimi sijaweka na unapenda, unaweza ukaongeza. Na hapa guys naweka sweet corn yangu. Sweet corn pia zimeiva, so hii ni chakula tu ya fasta fasta guys, haichukui muda kabisa na ni rahisi na ni tamu sana. Na hapa naanza kuweka spices zangu. Hiyo ni cumin, danajira. Cumin ni jira, lakini sasa ilosagwa. Nitaweka spices zangu kama kijiko kimoja kidogo kwa kila spice. Pia unaweza ukaongeza spices ambazo unapenda we mwenyewe kama sijataja, na kama kuna ambayo nimeweka na hupendi, tafadhali usiweke. Yani spices inategemea na we mwenyewe. Na hapa guys nimeweka mboga zangu kando kando ya frying pan kidogo ili nipate nafasi ya kuweka yai yangu. Na mimi nilitumia yai moja tu. Unaweza ukatumia mbili, inategemea na we mwenyewe. So utaweka mafuta kidogo kwa frying pan yako.
Kisha utaweka yai na utaikoroga ili ipate kuchanganyikana pamoja na mboga mboga zako kama tu mnavyoona kwenye video. Na hii guys ni soy sauce, dark soy sauce inapatikana katika supermarkets, yani ni rahisi kupata, na nimeweka tu kama kijiko kimoja kidogo, usiweke nyingi. Na hapa guys mboga yetu iko tayari na kama mnavyoona imependeza sana, na katika step inayofuata nitaweka wali wangu. Hakikisha wali wako ni tayari umeiva yani. So utauweka tu kwa juu. Kisha utachanganya wali wako na mboga mboga zako mpaka yani usiwe na wali mweupe. Wali wote uwe uchanganyike vizuri na mboga. Na hapa kama mnavyoona wali wetu umechanganyika na yani umependeza sana. Wali huu ni mtamu sana guys, yani unaweza kula mpaka basi. Anyway, I hope mmependa video yangu na I hope mtajaribu. Ukijaribu please nijulishe katika Instagram au Facebook yangu. Instagram naitwa Raniyah Anwar na Facebook pia naitwa Raniyah Anwar. Unapojaribu recipe yangu yoyote guys, usisahau kunitag and yeah. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe please, please, please usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare hii video kwa majamaa na marafiki. Bye.
Can you see everything that I said was happening? Or are you still carefree to the beat that you don't know?